Haleluya. Haleluya. Wangapi mioyo yetu ina furaha? Wangapi tunafurahia uwepo wa Yesu kwenye maisha yetu? Haleluya. Mbona kama ni wachache tunafurahia? Wangapi tunafurahia uwepo wa Yesu kwenye maisha yetu? Haleluya. Wangapi tunafurahia Yesu kutupa maisha yake? Wangapi tunajivunia hilo? Amina. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Tunakwenda kumpa ibada Mungu wetu. Biblia inasema imetupasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Amina. Amina. Kweli yake tunayo na roho wake tunayo. Amen. Wangapi tuko tayari kumuinulia ibada Mungu asubuhi ya leo? Yesu Bwana wastahili. Yesu Bwana, mimi nipungue, ila wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Hata kama umekuja ukasema lile sijui, jina la Yesu liko hapa, litaweza. Piga kelele! Hey, hey, hey. Haleluya. Naomba mkaribishe ndugu yako, mwambie tunaendelea na ibada. Karibu, karibu, karibu. Haleluya. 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 Naomba tukae. Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu Mungu amekuwa mwema kwa mfungo wetu wa siku 14. Kwa kweli niliyaona matokeo katikati hapo, kabla ya siku kama 7, tumefika 7, nilipata barua ya promotion. Namshukuru Mungu sana, lakini ile barua tena ikawa ina doubt. Inasema umepata promotion sasa hivi, lakini utasubiri baada ya miaka 3 ndio upate mshahara mpya. Nikasema huu mfungo Mungu utafanya. Kwa hiyo nikarudi nikaweka barua yangu madhabahuni na nikaongea na pastor, tukaomba kwa ajili ya hiyo. Wenzangu wakisema Rose kuna hiki, naambia sitaki kusikiliza habari mbaya. Sitaki kusikiliza habari mbaya, nataka habari nzuri. Nikasema Mungu lazima utafanya kwa ajili ya hii. Ikatoka waraka mwingine kwamba tutapata mshahara mpya mwisho wa mwezi wa 7. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amina. Nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hii ya kwangu ninaita ni instantly miracle. Ya wakati tuko kwenye mfungo tulikuwa tumebakisha kama siku 3 za kumalizia. Kuna watu nilikuwa na wadai kwa muda mrefu sana. Nililipia, kuna kitu nilikilipia lakini kile kitu hakikufika kwa wakati toka 2022 December mpaka leo. Walikuwa hawajaniletea ule mzigo. Kwa hiyo nikamwandikia barua ya kunirudishia hela. Lakini akasita kurudisha zile hela. Kila nikimwambia anasita. Nikiandika message anajifanya kama kuona zile message. Lakini baada ile Ijumaa tulipofanywa maombi hapa, nafikiri ilikuwa ni Alhamisi ile ya kuru. Kila unayemdai lazima atarudisha. Ile usiku nikawa nimelala, nikaamka asubuhi nikajikuta nina hasira. Nikaamka nikasema leo nitaenda polisi. Nikaenda pale Oyster Bay Police, nikaingia pale nikawaeleza. Kuna mama ni rafiki yangu aliniambia nenda kituo cha polisi pale, ulizia tu OCD na ni RCO, mkuu wa upelelezi. Nikajiuliza sasa nikienda pale ni reception wataniuliza kwa nini unamtafuta huyo? Lakini nikasema nitaenda. Nilipofika pale nikaingia reception namtafuta mkuu wa upelelezi. Wakaniambia mama yuko juu. Ile nataka kupanda, nenda na huyo akuoneshe. Nikafika juu nikaulizia, wakasema huyo amehama, lakini kuna aliyekuja kwa kushikilia nafasi yake. Nikaingia pale nikamueleza kuna mtu namdai hivi na hivi. Akaniambia hakutaka hata maelezo. Akaniambia huyu tutamuita. Akamwandikia barua, akanipa ile barua, akaniambia peleka kwa mwenyekiti wa serikali mitaa pale, atampelekea hii barua. Siku ile ile nikasema leo silali, kulikuwa na jua kali, nika drive mpaka kule Riverside. Nikapeleka ile barua, nikamtafuta yule mama, nikampata, nikamkabidhi ile barua. Akaniambia kesho asubuhi lazima itaenda. Akaipeleka asubuhi. Usiku akanipigia simu, ile barua nimeshapeleka. Nilipoamka asubuhi nikawa naomba tena, ninamtarget kabisa, namtaja jina, huyu ni lazima napeleka malaika kama waliomsumbua mfalme Nebukadneza, akashindwa kupata usingizi. Nikiwa katika kuomba akapiga simu. Akaniambia sasa mama, kwa nini amefika huko? Basi naomba nikulipe tu ile hela yako yaishi. Nikamwambia unanilipa kwa wakati gani? Basi nitakupa kidogo kidogo. Nikamwambia no, lazima unilipe kama nilivyokupa. Akaniambia basi nisubiri baada ya masaa kadhaa nitakurudishia hiyo hela yako. Nikasubiri kweli, akanipigia simu, nipe akaunti yako ya CRDB, nikampa. Ilipofika saa 8 akanipigia simu, hela nimeshaweka. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya hayo. Namrudishia Mungu sifa na utukufu. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Nimekuwa nikishindana sana kuja hapa mbele kutoa ushuhuda, yaani nasikia natakiwa kuja, lakini nikawa nabishana.
Ila nikaamua nisimame kwa sababu nimemshinda shetani. Nina shuhuda mbili lakini nitasema kwa kifupi. Nilikuwa na kaka yangu miaka mingi akiwa anaumwa sana, akiwa anasumbuliwa swala la kula, koo lilikuwa linamsumbua, tukahangaika naye akaenda hospitali, lakini wakapima, tulifikiri tu labda ana kansa, kuta hana kansa, vidonda hana vidonda. Yaani akakuta na michubuko tu, lakini kula kwake ilikuwa ni shida. Mwaka huu mwezi wa kwanza ilikuwa ni kwamba afe, kwa sababu hali aliyokuwa amefikia ilikuwa ni mbaya. Mimi nilitoka hapa Dar es Salaam nikakimbia nikaenda kumwona baada ya kwamba dada ananiambia kila siku kakako yuko vibaya, maana na dada alikuwa anauma uma, alikuwa na pressure. Kwa hiyo nikaenda, nilipomkuta kwa kweli machozi yalinitoka. Nikasema huyu sio kaka yangu niliyemzoea. Lakini yeye ni kwamba alikuwa ameshabadilisha maisha yake. Nilikaa tukaongea naye kwa sababu watumishi walikuwa wanaenda pale hospitali alikuwa amelazwa, wanaongea naye, lakini alikuwa bado hajaamua, na muda miaka mingi, ana miaka karibu hata 6 7 hajawahi ingia tena mlango wa kanisa. Kwa hiyo niliongea naye nikamwambia kakangu kwamba wewe hatukulelewa hivyo. Mama yetu alitulea tukijua mlango wa kanisa, lakini wewe umegoma kuingia mlango wa kanisa. Wamekupima, wanakutafuta magonjwa hayapo. Huyo ni shetani, unatakiwa kurudi kanisani. Tuliomba naye kwa muda mchache, mimi niliweza kukaa pale angalau wiki moja. Nikaondoka nikaacha nimemsihi, nimemwambia aende kanisani. Akaniambia mdogo wangu nikitoka hapa hospitali nitakwenda kanisani. Namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu alipotoka hapo alikwenda hospitali. Yapata alienda kanisani. Akasema nimeenda kanisani, akaanza kwenda kanisani, akaanza kwenda kanisani, anaendelea mpaka leo hii anaenda kanisani. Lakini kitu ambacho ninamshukuru Mungu ni kwamba hali aliyokuwa nayo ile ya kushindwa kula, ya kuhangaika, ya kutaabika imekwisha yote. Imekwisha yote. Na hivi ninavyoongea na wewe alinipigia simu kama wiki 3 zilizoisha. Akaniambia mdogo wangu sasa hivi naendelea vizuri, ninakula kama mchwa na nimeongeza kilo 9. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kakaangu, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni mwaminifu anafanya. Na ushuhuda wa pili napata wasiwasi. Tulipoanza maombi haya siku 14 tuliambiwa tuandike majina. Nashukuru Mungu, mimi Mungu amenitendea kwa sababu kuna jina nililiandika huko ofisini kwetu. Namshukuru Mungu hivi ninavyoongea huyo mtu amehamia chuo. Kwa sababu alikuwa ni chanzo cha mafarakano ofisini. Yaani alikuwa ni mtu ambaye mnafiki, yani anasababisha watu wasiishi kwa amani, kwa sababu kazini ni sehemu ambayo tunaishi muda mrefu, tunatakiwa tupendane, tuishi kwa amani. Kwa kweli ni kati ya jina ambalo nimeliandika na namshukuru Mungu na wala sijuti.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mungu ametenda mambo mengi, namshukuru sana kwa ajili ya uaminifu wake. Lakini ningependa kushuhudia kitu kimoja. Siku chache zilizopita kuna wimbo fulani nilikuwa nasikiliza kwenye Spotify, nyimbo tu. Wakati nasikiliza kuna wimbo ukaja ambao siujui, lakini tu nikaa nasikiliza. Sasa ule times you listen to a song, sometimes it can get into your heart so much. So wakati nimesikiliza ule wimbo nikaa kama vile unaniingia sana, sasa nikaa narudisha rudisha kila saa, lakini nilikuwa sijajua nilichokuwa naimba. Baadaye nikasema ngoja niangalie hicho chenye natamka kama ni sahihi. And wakati unasikiliza something like gospel kwenye simu, there is an algorithm kwamba zinafuatana tu, yani zitakuwa ni gospel tu in that way. So I checked to that song, the meaning was, "Oh Lord, bring me miracles that they like other people will see that you're the living God." So when I saw that line, sasa ndo nikawa imenizidishia kuzidi kuimba katika ule wimbo. Nikawa nasema, "Mungu, ninaomba unitendee ili watu wajue kwamba wewe ni Mungu." Bwana Yesu asifiwe sana. So I kept like in that song so many times, so many times when I go home, hata ofisini. Juma wiki iliyopita kuna mtu akanipigia simu akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia nipo ofisini lakini nimemaliza kazi. Akaniambia, "Naomba tuonane."
Nikaenda kuonana na huyu mtu, ni mtu ambaye namjua. Akaniambia nina biashara yangu, like nina kampuni yangu ina deal na moja mbili tatu, lakini inaonekana you have some potentials that they can work for my company, so can we work together and see how like it benefit us? Nikamwambia sawa, since I already have an idea ni nini anahusika nacho. Nikamwambia sawa. The purpose of the person was anitumie mimi kwenye business negotiations and the promoting of the company, something like this, the contract part between the client and the service provider. Bwana Yesu asifiwe sana. That's number one miracle. Again, yesterday I was sitting down and I was listening the same song, and I know someone who's having a certain company somewhere. This person also called me, and then this person brought me an idea. He said the same thing, that let's work on something. It seems like you can do 1, 2, 3, 4, 5. So I will go with your timetable. Like they will follow my timetable, like my work, because I have another work. So like they will go according to my timetable. So that is my miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. And again, past few weeks, I wanted to establish a certain business, and I was finding so many challenges to start it. Like I have everything that it needs to do it, but I was lacking behind. I don't know what was that, but I don't know. I reject the spirit of stagnation in the name of Jesus. So there was someone who gave me this idea of this business, and then the person called me, and then this person was telling me, like, what are you doing? What is happening? Why are you not doing anything? And then I said, did you see what I have to go through to make things happen? Lakini yule mtu akanambia, okay, so tomorrow I'm bringing some clients to you and take that. And it was my miracle again, because I got to start it again. Bwana Yesu asifiwe. So God has done it for me. So I will share the name of the song. I am not so sure about the pronunciation, but it says Nsenserini Nyankupo. I think they know. So yeah, hivyo hivyo. So it speaks about the miracles of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda nilipo nao nasema mmoja tu. Nina zaidi ya miaka 3 my leg is pain. Hata chooni siwezi. Lakini nafikiri ni wiki iliyopita nilifika kanisa, wala nilikuwa sitaki kuja kanisani siku hiyo, lakini kitu tu kilinifanya, wenzangu wameshavaa wamemaliza, mimi nikawa wa mwisho, mpaka wakaniuliza unaenda kanisani? Nikamwambia ndio. Nilifika hapa siwezi kutembea, na niliamka natembea na huku siku zote huu mguu, sababu nilipata ajali. Sasa nikilala nikiamka siwezi kutembea, nikitembea mahali pa almost kilomita 10, nikirudi nikikaa chini siwezi, maumivu ni makali sana. Nikaenda hospitalini wakaniambia kuna kitu kimeota chini ya mguu, wakanipa na dawa. Kusema kweli zile dawa sikutumia mpaka leo, sikufanya chochote, nikawa navumilia tu yale maumivu. Lakini nilipofika hapa Pokelewa pale, nikakaa nyuma, ikafika muda wa kutoa, nafikiri ilikuwa sijui ni I don't know, nikaletwa nikakaa hapa na kiti kama kuna walioniona, kwa sababu nilikuwa siwezi kwenda peke yangu mpaka nisaidiwe. Lakini baada ya mchungaji kuniuliza what happened to your leg, I said it's the pain. Alivyoniombea tu ibada imeisha, sisikii tena yale maumivu mpaka
Amina. Sisi ni mashahidi wote. Sisi ni mashahidi wote. Tulilishuhudia hapa. Huyu dada aliingia akiwa anashikiliwa, lakini baada ya maombi Pastor Jacob alimwombea hapa, tukiwa tunashuhudia dada alipona, alitoka akiwa anatembea mwenyewe mpaka leo. Hebu tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya shuhuda. Nitamkaribisha Mama Askofu amshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda. Tuongeze makofi, tuongeze makofi tafadhali.
Haleluya. Mungu wetu ni mwema, anatuwazia mema. Mungu wetu ni mwema. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunasema asante. Asante kwa sababu wewe ni baba yetu, unatupenda na unajua tunavyopitia. Ninakushukuru kwa ajili ya kila ushuhuda Bwana. Asante kwa sababu ni wewe uliyetenda, sio mwanadamu yoyote, bali ni wewe. Nasi tunasimama hapa kukurudishia wewe sifa na utukufu kwa sababu unatujali, unatupenda. Baba, ninaomba hata kwa wote waliokaa hapo Bwana, ambao Mungu kuna kitu wanakitarajia kutoka kwako, katika jina la Yesu matarajio yao hayatakatishwa. Mungu, kama ulivyotenda kwa hawa utatenda na kwao pia. Nao watakuja watasimama hapa na kumwaibisha shetani kwa kutoa ushuhuda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakushukuru Bwana, maana kupitia kwenye shuhuda hizi kuna watu wanaimarika huko na wamejengeka imani, nao watasimama katika hizo imani katika jina la Yesu ili kupata ushuhuda zao pia. Jehova, ninakurudishia wewe sifa na utukufu. Asante kwa sababu tunakuona ukitembea katika jina la Yesu. Amen.
Makofi, piga makofi. Karibuni tafadhali, praise team, karibuni kwa special song.
Ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Najiuliza nikulipeni kwa yote ulonitendea mimi. Baba, ni mengi, siwezi lipata kwa senti. Natafuta neno moja la kukushukuru ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Nataka tuimbe wote, tumwambie Bwana, ulionitendea nime, ila ni. Kama tuna neno moja la kumshukuru Bwana, hebu tuimbe tena kwa sauti, ulionitendea. Tena kwa sauti za ushindi kama maji mengi. Ulio Bwana. Kama una ushuhuda ndani yako, hebu paza sauti yako tena. Ila ni nane pamoja na kwaya tuimbe, ulionitendea.
Mkono.
Begin to bless the Lord. Begin to thank God.
Mshukuru Mungu, mtukuze Mungu.
Begin to appreciate God this morning.
Mshukuru Mungu asubuhi ya leo.
The Lord is good, and his mercies endure forever.
Bwana ni mwema, maana rehema zake zinastahili milele.
I want you to open your mouth and begin to thank him.
Fungua kinywa chako mshukuru.
Bless the Lord for what he is doing in the house.
Libariki jina lake kwa kila anachotufanyia.
The deliverance, the miracles,
Ukombozi, miujiza,
the prophecies and everything.
ule unabii na kila kitu.
This man, God has been good to us.
Huu mwezi Mungu amekuwa mwema kwetu.
Somebody open your mouth and begin to thank him.
Fungua kinywa chako, anza kumshukuru.
Open your mouth and begin to thank him. Open your mouth and begin to thank him.
Fungua kinywa chako, anza kumshukuru.
Lift up your voice and begin to thank the Lord.
Inua sauti yako, anza kumshukuru Mungu.
Lift up your voice and begin to thank him.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu.
Bless him, bless him, bless him, bless him, bless him.
Libariki jina lake, libariki jina lake.
Lord Jesus, we thank you, Father.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, King of Kings. We thank you, Lord of Lords.
Tunakushukuru Mfalme wa wafalme, wewe ustahilie.
We worship you, Lord. Thank you for your blessings.
Leo siku tunakuinua, hakuna mwingine bali ni wewe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, asante kwa matendo yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante bali tukustahili, ila ni neema yako tu.
Glory be unto your name. Glory be unto your name. Glory be unto your name, O Lord. Glory be unto your name. Glory be unto your name, Lord Jesus.
Asante Bwana, tunakutukuza ee Yesu, tunakuinua ee Mfalme wa wafalme.
We thank you. Lord Jesus, we thank you, Lord. We thank you, Lord.
Wewe Simba wa kabila la Yuda, hakuna Mungu mwingine bali ni wewe, hakuna baba mwingine bali ni wewe.
We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Lift up your voice, somebody lift up your voice.
Tuko hapa tukisema asante kama watoto wako wa kike na kiume, tunakushukuru kwa matendo makuu na maajabu.
Lift up your voice and give him thanks in the house. In the name of Jesus.
Ee Mfalme amani, tunakutukuza, tunakutukuza ee Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Baba, nasema asante, asante mzee wa siku, asante Mungu uliye hai, tunakuinua maana unastahili sifa.
Thank you, Lord. Somebody thank him. Somebody thank him.
Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Neno lako linasema kama si Mungu Israeli isingewezesha. Tunakuinua Mungu uliye juu, tunakuinua Mungu uliye juu. Ninakuinua macho yangu milima, msaada wetu ulitoka kwako, msaada wetu ulitoka kwako. Neno lako linasema shukuru Mungu, fadhili zake ni za milele. Tukuze Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Ee Bwana, pokea sifa zetu. Ee Bwana, pokea sifa zetu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bwana, pokea sifa zetu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ee Bwana, pokea sifa zetu.
Thank you, Lord Jesus.
Pokea mioyo yetu ya shukrani.
Lante zeze padi.
Kila siku tunakutukuza.
Labize badi kata zanda badiata.
Hakuna mwingine wa bali ni wewe. Hakuna mwingine wa kukimbilia bali ni wewe.
Rapakata tese tete tete. Rite tete sese badia.
Pokea sifa, pokea zaka, pokea shukrani.
Rapra zaza zaza.
Wewe
Thank you, Lord Jesus.
kuinuka mbinguni.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Somebody give him glory in the house. Somebody give him glory in the house. Somebody give him glory in the house. In the name of the Lord. In the name of the Lord. He deserves our worship this morning. He deserves our worship this morning. Magnify his name. Magnify his name. Magnify his name.
Tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe, tunakushukuru wewe. Kwa nani kwa wewe uliotuwezeshea.
Thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru maana ulitulinda,
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
katika jina la Yesu. Tunakushukuru maana ulituhifadhi.
Today is another day that the Lord has made.
Leo ni siku nyingine Bwana ameifanya.
But once again, God is about to show off.
Mungu anaenda kuonekana tena.
I want you to tell God that, Father, remember me today.
Mwambie Baba, nikumbuke leo,
Lord, I need a word that will transform me.
nipe neno ambalo litanibadilisha, nipe neno litakalo kubadilisha maisha yangu,
I need a word that will change my life. I need a word that will bring favor to me.
litakaloleta kibali kwangu.
As you are about to enter another week, Lord, I need a word that will take me through the week.
Tunapoingia wiki nyingine, Baba, ninahitaji neno litakalonivusha wiki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, a word that will open my doors, a word that will connect me, a word that will encourage me.
Neno litakalofungua milango yangu, neno litakaloniunganisha, litakalonitia moyo.
Somebody lift your voice and talk to God.
Inua sauti yako na mwambie Mungu, Baba, ninahitaji neno lako, ninahitaji neno lako, ninahitaji neno lako katika jina la Yesu.
The Lord, today I need your word. Lord, today I need your word. Lord, today I need your word. In the name of Jesus, I need the word of God.
Ninahitaji neno neno litakalobadilisha, neno litakalonibadilisha, litakalonipa nguvu, litakalonitia moyo, litakalonipa uamsho katika maisha yangu na familia yangu, kwenye biashara na kwenye kazi, katika jina
A word that will change, a word that will transform, a word that will empower, a word that will encourage, a word that will bring revival in my life and in my family, in my business, in my workplace. In the name of Jesus, Lord, give me word.
nipe neno, neno katika jina la Yesu.
Lord, give me a word. In the name of Jesus, lift up your voice, somebody.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Lift up your voice, somebody. No one cometh before the presence of God and live the same. This morning, God is about to do something. God is about to do something. God, I need your word. I need your word that will bring peace to my heart. I need your word that will encourage me. I need the word that will turn my broken heart. Lift your voice and ask God for a word.
Ninahitaji neno lako Bwana. Akida ni sema neno moja, jina langu nyumbani atapona. Sema neno, maana neno lako ni taa miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you for this morning.
Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, tena tubariki tena, badilisha maisha yetu, huisha nafsi zetu,
Once again, bless us today. Transform our lives. Revive our spirits. Lord, continue to do what you are doing in our midst.
endelea kufanya na tuendelea kufanya katikati yetu, kuwe na shuhuda zaidi katika jina la Yesu.
Let there be more testimonies and results. In the name of Jesus, whatever that you have given unto us, whatever you have done in our life is permanent.
Chochote ulichotupa, chochote fanya ni cha milele, adui hawezi kuchukua.
The enemy cannot take it away. In the name of Jesus, today is another day, the day that you have made.
Jina la Yesu. Leo ni siku nyingine, siku uliyotengeneza
You are about to transform and change life.
unaenda kutubadilisha.
Let your name alone be glorified.
Neno lako tu likabadilike, neno lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe.
Let your name alone be lifted. Let your name alone be praised. We know that our coming here today will never be in vain.
Unajua kuta kwako hapa.
Once again, revival is about to break loose.
Amen.
Once again, blessings is about to be released.
Baraka zinaenda kuachiliwa katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Thank you, King of Kings.
Asante Mfalme Bwana wa Bwana, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa peke yako, unastahili kuinuliwa katika jina.
Thank you, Lord of Lords. You alone deserve the praise. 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 In the name of Jesus, glory be unto your name.
Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' mighty name we have prayed. Let the children of God shout hallelujah and put your hands together and make a joyful noise unto the Lord.
Ndiye Bwana, tuseme haleluya.
Before you sit down, I just want you to welcome somebody.
Kabla hujaketi, mkaribishe mtu,
Tell him or her, it is your turn for God
mwambie ni muda wako, ni zamu yako kwa Mungu
to transform and to change.
kukubadilisha.
It is your turn for God to bless.
Ni zamu yako kwa Mungu,
It is your turn for God to favor.
ni zamu yako kwa Mungu kukupa kibali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Glory be to God.
Libarikiwe jina la Bwana,
Glory be to God.
libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah. Please, you can have your seat.
Unaweza kuketi.
God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kuja.
I want to thank God for Mom Bishop, the mama of the house.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama wa nyumba hii, mama mmoja.
Mama one, hallelujah. Put your hands together for her.
Tumpigie makofi.
Mama, God bless you.
Mama, Mungu akubariki.
We really appreciate you.
Tunakushukuru.
Amen. It is not in my power to say you are looking beautiful, but you are looking beautiful.
Sio kwa nguvu yake kuambia kwamba umependeza, ila umependeza.
Hallelujah. God richly bless you.
Mungu aendelee kukubariki.
And your husband called me this morning and said I should tell you that he loves you very much. Very, very much.
Amen. Amen.
Very, very much. Hallelujah.
Amen.
Amen. And he's coming with some kind of Gift. Hallelujah.
Amen.
And he appreciates the work that you are doing in the house.
Anashukuru kwa kazi unayoifanya kwenye nyumba ya Bwana.
Amen. In his absence, you make sure that things are in place.
Kutokuwepo kwake unahakikisha vitu vinaenda sawa.
God bless you.
Mungu akubariki.
We love you and we appreciate you.
Tunakupenda na tunakushukuru.
Once again, put your hands together for her.
Tumpige tena makofi mama.
Hallelujah. Amen and amen.
Amina.
And also I thank God for the resident pastor, Pastor Abraham's wife,
Pia namshukuru Mungu kwa mchungaji mwenyeji mkewe Mrs.
Mrs. Schumann.
Suman.
God richly bless you also for what you are doing in the house.
Mungu azidi kukubariki kwa kile unachofanya kwenye nyumba yake.
Amen and amen.
Amina.
It is our prayer that God will take you far.
Ni maombi yetu kwamba Mungu akupeleke mbali zaidi.
Amen.
Amina.
And I want to also thank God for Minister Jane.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Minister Jane.
As a matter of fact, since I came, she has made my work easier.
Tangia amekuja amefanya kazi yake iwe nyepesi,
And we are working together, and everything is going on the way it's supposed to be.
na wanafanya kazi kwa pamoja na kila kitu kinaenda sawa kama kinavyohitajika kwenda.
I am somebody that I can disturb,
Ni mtu ambaye anaweza akamsumbua,
but I thank God for the patience.
na namshukuru Mungu kwa uvumilivu wake.
God bless you.
Mungu akubariki.
God richly bless you.
Mungu akubariki kwa utajiri wake.
Once let's put our hands together for her.
Tumpige makofi.
And also our chairman and the wife.
Na pia mwenyekiti wetu na mkewe.
It is not it's not easy to be a chairman in this ministry.
Sio rahisi kuwa mwenyekiti wa huduma hii,
It's not easy.
sio rahisi,
Oh my God. Yeah. It is not easy, but we thank God for your life.
lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako,
Though you are busy up and down, but you make time anytime that we call upon you.
kwa majukumu yaliyokuwa mkononi mwako, lakini unatenga muda.
You see, you cannot do this work alone. No.
Huwezi kufanya hii kazi peke yako,
You can't. It's very big and you can't.
huwezi.
Personally, I don't want to. Anyway, let me keep quiet. Let's put our hands together for Chairman and the wife. God bless you.
Tumpige makofi mwenyekiti na mkewe.
We really appreciate you and your work that you are doing in the house.
Tunawashukuru kwa kazi yenu.
And the assistant chairman, Mr. Eric, God bless you as well.
Na mwenyekiti msaidizi Mr.
God bless you.
Eric, Mungu awabariki.
And Mama Rosemary, right?
Mama Rosemary, Mungu awabariki.
God bless you. God bless you. Mama Ursula, God bless you.
Mama Usla, Mungu awabariki.
Mama Zion, God bless you.
Mama Sion, Mungu akubariki.
Pendo, all of you, God bless you.
Dapendo na wote Mungu awabariki.
And all the workers, God bless you. I appreciate you.
Na watenda kazi wote Mungu awabariki.
And my own body, chairman and the wife, God bless you. Mr. Patrick, God bless you.
Mr. Patrick na mkewe, Mungu awabariki.
I appreciate you. God bless you. Hey, Ann Maria, right?
And Mary, Mungu akubariki.
Ah, nice to see you. God bless you. God bless you. I was asking about you since I came, you know.
Alikuwa anakuulizia
God bless you. And all the instrumentalists, we appreciate you. We appreciate your work.
wapiga vyombo wote tunawashukuru kazi yenu.
We appreciate your work. God richly bless you. God richly bless you.
Mungu azidi kuwabariki.
All the ushers, protocol, God bless you. Amen.
Watenda kazi wote.
As for my brother, God bless me. Say, God bless me. Good. Put your hands together for Pastor Jacob. I really love him.
Pigie makofi pa.
I love him too much. I really love him. He's a wonderful man. Hallelujah.
Amen.
You see, we the men of God, you have to have another man of God that anytime that you see, his spirit will revive your spirit.
Unatakiwa uwe na mtu mwingine ambaye unapomuona roho yako inauishwa upya.
Even when I am down, when I see him, by the grace of God, God revives me.
Hata kama akiwa chini, ukimuona neema ya Mungu anauishwa upya.
Because he himself is the embodiment of the anointing.
Yeye mwenyewe amebeba upako.
He carried the anointing, he carried fire, oh my God.
Amen.
Somebody that can pray and heaven will shake.
Mtu ambaye anaweza kaomba.
Somebody that can speak and hell will tremble.
Amen.
Somebody when he was holding the microphone, fire everywhere, fire everywhere. God bless you, my brother.
Amen. Mungu awabariki.
God bless you. God bless you. And also, my brother, Pastor Abraham, wherever you are, God bless you. We love you.
Mchungaji Abraham popote alipo.
He is also operating in a different dimension prophetically.
Amen.
He is something else. He is something else.
Yeye ni mtu mwingine tofauti.
Hallelujah. One time I was telling that, man of God, can you tell me the way you prophesy? Have you done anything? I want to know. Hallelujah. We thank God for such gifts that God has given.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa karama tofauti ambazo Mungu ametupa.
Hallelujah. Let's put our hands together for whatever he is.
Popote alipo tumpigie makofi Mchungaji Abraham.
Pastor Abraham, God bless you. God bless you. God. And apart from my mother and my father,
Ukiachilia baba yake na mama yake
The one that made me to become who I am.
waliomfanya yeye kuwa kwa alivyo, Mungu aliowatumia kubadilisha maisha yake,
The one that God used to transform my life. The one that God used to make me to become a good pastor.
Mungu aliowatumia kumfanya yeye kuwa mchungaji mzuri.
He's a military man.
Ni mtu wa jeshi.
When it comes to ministry, he can play with you, but when it is ministry, he doesn't know you.
Ikija masuala ya huduma anaweza akacheza na wewe, lakini ikiwa ni huduma hakujui.
Hallelujah.
Haleluya.
And this man has contributed a lot
Na huyo mtu na amechangia kwa ukubwa kwenye maisha yake.
into my life. I owe him a lot.
Ana mtaji kubwa kwake.
Hallelujah.
Amen.
I really, really love him.
Anampenda sana.
Indeed, he's a father.
Yeye ni baba.
Indeed, he's a father.
Kweli ni baba.
Church, let's rise upon our feet and we celebrate the father, the prophet, and the general overseer and the bishop of the house, Prophet Richmond Autry.
Tuinuke, tumpige makofi.
Somebody put your hands together for him.
Makofi kwa baba wa nyumba hii.
Somebody put your hands together.
Piga makofi yako.
Clap for the servant of God, the grace of God upon his life.
Piga makofi mtumishi wa Mungu. Neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yake.
In the name of Jesus, we celebrate you, Papa, wherever you are.
Jina la Yesu.
God bless you and we love you.
Tunakushukuru Baba. Mungu akubariki na tunakupenda.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
God bless you. You can have your seat.
Mungu awabariki, mnaweza kuketi.
Forgive me if I did not mention your name.
Msamehe kama hakutaja jina lako.
We appreciate you as well.
Tunakushukuru pia.
And as a member, we love you.
Kama mtumishi tunakupenda.
Amen and amen.
Amen.
I want to continue and connect from where we have already started or where we are coming from.
Anataka tuendelee pale ambapo tulishaanzia au tulipo.
Some of us, we were not here when we started the 14 days prayer and fasting.
Wengine hatukuwepo tulivyoanza siku 14 za kufunga na kuomba.
And the theme is God of Possibility.
Na neno kuu lilikuwa ni Mungu anayeweza.
By the grace of God, some of us, we fasted, we come every night to pray.
Kwa neema ya Mungu wengine tulifunga na kuja kila jioni kuomba.
And after the fasting,
Na baada ya kumaliza kufunga, Ijumaa
on Friday, Pastor Jacob preached on a subject very powerful.
Mchungaji Jacob alihubiri katika neno lenye nguvu.
That sometimes we pray and fast, and after the prayer and fasting, we relax.
Muda mwingine tunafunga na kuomba, lakini baada ya kufunga na kuomba tunapumzika.
We don't fast again, we don't pray again.
Hatufungi tena, hatuombi tena.
And any time that you fast and pray,
Muda wote unapofunga na kuomba,
your blessing is hanging in the atmosphere.
baraka zako zinakuwa zinaning'inia katika ulimwengu wa roho, na inachukua kusukuma
And it takes a push for God to send an angel to deliver what you have prayed for.
kwa Mungu kumtuma malaika kuweza kukomboa kile ambacho ulikiombea.
And he quoted from the book of Daniel chapter 10.
Na akaangalia katika kitabu cha Danieli 10, na akaongelea
And he talked about Daniel fasted for 21 days.
Danieli alifunga kwa siku 21.
And when the angel Gabriel is coming with the answer to his prayer,
Malaika Gabriel alipokuwa anakuja na jibu la maombi yake,
the Bible says the prince of Persia withstood him in the realms of the spirit.
Biblia inatuambia mkuu wa Uajemi alikuwa anamzuia.
So angel Michael has to be released
Kwa hiyo ikabidi malaika Michael aachiliwe
to help him to deliver the answer to Daniel.
aweze kumsaidia ili Danieli kupata jibu lake.
Now, the Bible says, when the angel were speaking to Daniel, he said, the very first day you started to pray, the answer was released.
Biblia inasema malaika alimwambia siku ya kwanza ulipoanza kuomba Danieli, tayari jibu lilishaachiliwa.
But this demon, this spirit stopped me for coming.
Lakini huyu adui alinizuia kwa mimi kuja.
So it means that after fasting and prayer,
Inamaanisha baada ya kufunga na kuomba
it is not time for you to relax.
sio muda wewe kukupumzika.
You don't relax until you have seen the manifestation of what you are praying for.
Usipumzike mpaka utakaona kile kitu umekipata mkononi,
Because you don't know what is happening in the realms of the spirit.
kwa sababu hujui kitu gani kinatokea katika ulimwengu wa roho.
So the more you relax, the more your blessing delays.
Unavyozidi kupumzika ndivyo baraka inavyozidi kuchelewa.
So this one, I want to connect
Kwa hiyo asubuhi leo nataka kuunganisha
that after the blessing has been released,
kwa baada yale maombi baraka kuachiliwa,
you need God visitation.
unahitaji utembeleo wa
Mungu
in your life to stamp what He has already started.
katika maisha yako ili kuweza kusimama kile ambacho kishaanza.
Am I speaking to somebody here?
Yanaongea na mtu.
When God visits you, God comes with so many things.
Mungu anapokutembelea, Mungu anakuja na vitu vingi.
So this morning, just follow me and we will go somewhere.
Kwa hiyo asubuhi ya leo nifuatilie, tutaenda mahali.
Hallelujah.
Amina.
So I want to talk about engaging the wonders of divine visitation.
Kuhusiana na mambo makuu ya utembeleo wa kimungu,
Engaging the wonders of divine visitation.
kuhusiana kuisha mambo makuu ya ukutano mkuu wa kimungu.
We are still in God of Possibility.
Bado tuko katika Mungu anayeweza yote.
In Genesis chapter 50,
Mwanzo
Genesis chapter 50,
Mwanzo 50,
verse number 25, 50,
Mwanzo 50
verse number 25.
mstari wa 25,
The Bible says,
Biblia inatuambia,
And Joseph said unto his brethren,
na Yusufu akawapashia
I die,
kwamba ni wana Israeli,
and God will surely visit you
bila shaka Mungu atawajia nyinyi,
and bring you out of this land
nanyi mtapandishwa huko mifupa yangu.
unto the land which he swore to Abraham, to Isaac, and to Jacob.
Akisema na wana Israeli, bila shaka Mungu atawajia nyinyi, nanyi mtapandisha huko mifupa yangu.
There are different kinds of visitation.
Kuna aina tofauti ya utembeleo.
Different kinds of visitation on earth.
Kuna aina tofauti ya utembeleo.
After visitation, when the people visit you,
Muda mwingine mtu anapokutembelea
they leave a difficult life behind
wanaishi maisha tofauti nyuma baada ya kutembelewa.
after their visit. There are people, when they visit you, they cause havoc
Kuna watu wakikutembelea wanasababisha taharuki baada ya kukutembelea, kama vile kama wezi.
after their visit, such as armed robbers. When they visit your house, they cause problem.
Wezi wakikutembelea nyumbani wanaleta matatizo.
Kidnappers, when they visit your house, they cause problem.
Wale watekaji wakitembelea nyumba yako wanaleta matatizo.
But in the other hand, there are others like me.
Lakini upande mwingine kuna wengine kama yeye akikutembelea anakuja na baraka,
When I visit your house, I come with blessing. I live with favor.
anaacha kibali.
Am I speaking to somebody here?
Yanaongea na mtu.
There are people, anytime that they step in your house,
Watu wengine wakitembelea nyumba yako,
your house attracts the blessings of God.
nyumba yako inavutia baraka za Mungu.
And I pray for you this morning that people that will come into your house and leave blessings, those people will come in your house.
Na natuombea asubuhi ya leo, watu watakaokuja nyumbani kwako na ataacha baraka, na wao watakuja.
But any in-law that will come into your house and cause confusion, will lift a standard against them.
Lakini yeyote yule atakayekuja nyumbani kwako na atakayeleta kuchanganyikiwa, tunaleta mguriko nyuma yao.
Oh, hallelujah.
Amena.
Are you here? God bless you. Amen.
Amen.
Every testimony is a product
Kila ushuhuda ni zao
of the word you encounter.
kwa neno lililolipata.
Every testimony is the product of the word of God.
Kila ushuhuda ni zao la neno la Mungu.
The word that you encounter.
Lile neno unalokutana nalo.
Most of us, we are here, but we don't know the word.
Wengi tuko hapa lakini hatulijui neno.
It is only the word that will change and transform your destiny.
Ni neno tu litakalobadilisha hatima yako.
It is only the word of God that can break every evil chain out of your life.
Ni neno pekee la Mungu litakalovunja kila nira mbovu katika maisha yako.
It is only the word of God that can lift you from one place to another.
Neno la Mungu tu litakalokuinua katika eneo moja kwenda eneo jingine.
So your encounter with the word of God,
Kwa unapokutana na neno la Mungu,
your testimony becomes rest assured.
ushuhuda wako unakuwa ni wa uhakika.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
And any time you engage the visitation,
Na muda wowote unapokutana na mtembeleo,
any time that the Lord visits you, the Lord changes your story.
muda wote Mungu anapokutembelea, Mungu anabadilisha historia yako.
God cannot visit you and your life remain the same.
Mungu hawezi akutembelee alafu akuache hivyo hivyo.
When the Lord visits your house, your story must change.
Mungu akitembelea nyumba yako, historia yako lazima ibadilike.
Am I speaking to somebody here?
Je, naongea na mtu?
But all these 14 days prayer and fasting
Siku hizi 14 za kufunga na kuomba,
that we are praying, shouting here and there.
tunaomba hiki na kile.
Personally, I sense the presence of God.
Yeye binafsi aliona uwepo wa Mungu.
God came and visited us.
Mungu alikuja akatutembelea.
The hand of God was too much.
Mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu, lakini wengine wetu
But some of us, we saw it as a normal thing.
tulisema kama kitu cha kawaida.
Some of us, we did not even encounter God.
Wengine wetu hatukumuona hata Mungu,
We did not even see that the atmosphere is open.
hatukuona hata kama hali ilibadilika.
But I pray this morning, the atmosphere is not closed.
Lakini anaomba asubuhi ya leo, uwepo haujabadilika, uwepo bado upo.
The atmosphere is still open. And I pray for you, those that testify this morning, tomorrow by this time, because the atmosphere is open, tomorrow by this time, your testimony, what you will say, what God will do, will change the life of somebody.
Anatuombea waliotoa ushuhuda asubuhi ya leo, kesho muda kama huu, kwa sababu uwepo bado uko, kesho muda kama huu, ushuhuda wako, Mungu atakachosema au atakachofanya utabadilisha maisha ya mtu.
Can I prophesy to somebody here?
Amen.
I can see the angel of God. I can see the blessings of God.
Anamwona malaika Bwana, anaona baraka za Mungu, anaona kuinuliwa kwa Mungu.
I can see the lifting of God. God is still in the mission of working.
Bado yuko katikati ya kufanya kazi,
God is still in the mission of transforming life.
bado yuko kwenye mpango kubadilisha maisha.
And today and the week ahead of you, you will encounter a miracle.
Na leo na wiki iliyoko mbele utakutana na muujiza,
I said you will encounter a miracle.
utakutana na muujiza.
A miracle will come in your house.
Muujiza utakuja nyumbani kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you believe, shout fire.
Sema moto ukiamini.
Sit down. God bless you.
Mungu akubariki. Unaweza kuketi.
Divine visitation is what we call revival.
Utembeleo wa kiungu namaanisha uisho.
Divine visitation is what we call revival.
Utembeleo wa kiungu maanisha uisho.
And revival is the manifestation of the Lord in the midst of his people.
Uamsho ni kudhihirika kwa Mungu katikati ya watu wake.
Anytime that God comes into the scene,
Muda wote Mungu anapoingilia kati jambo,
revival must happen.
uamsho lazima utokee, uamsho lazima uje.
Revival must come. And thank God that this month we have encountered revival, not only in the church, but in our houses.
Na tunamshukuru Mungu kwamba mwezi huu tumekutana na uamsho, sio kanisani tu, katika nyumba zetu
Revival has break loose.
uamsho umevunja nira, sio kwenye nyumba zetu tu, lakini makazini
Not only in our house, but in our workplace. Revival has taken place.
uamsho umeonekana,
Not only in our workplace, in our business sector, revival has taken place.
sio makazini tu, kwenye biashara zetu uamsho umeonekana.
And anytime revival takes place, manifestation can never be hindered.
Na muda wowote uamsho unapoonekana, udhihirisho huwezi kuzuilika.
Am I speaking to somebody here?
Ninaongea na mtu
I don't know what you are believing God for.
ajui unamwamini Mungu kwa kitu gani,
I don't know what you are trusting God for.
ajui unamwamini Mungu kwa kitu gani, lakini kitu kimoja kwamba kila siku
But one thing that I know, that every day God is making people to testify and manifest.
Mungu anafanya watu wanadhihirika na kutoa ushuhuda.
And today is one of the days that you are going to manifest double.
Na leo ni moja ya siku utaenda kupokea mbili.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu,
Today is one of the days that you will never in your life experience before.
leo ni moja ya siku kwamba utajua kwenye maisha yako hujapata hicho kitu, kwa sababu nani anahisi na anasema
Because I can feel and I can sense that as revival has come upon us, my manifestation starts now.
kama vile uamsho umekuja ndani yetu, udhihirisho wetu unaanza sasa, udhihirisho wetu unaanza leo, udhihirisho wetu unaanza sasa hivi.
My manifestation starts today. My manifestation starts instantly. Who is that man?
Yeye ni nani yule?
Who is that Hallelujah. One thing I know about God, God visits
Mungu anatembelea
to change the position of his people.
kubadilisha nafasi za watu wake.
Hallelujah.
Amen.
Anytime that God visits,
Muda wote Mungu anapotembelea,
your position must change.
nafasi yako lazima ibadilike.
Something must change.
Kuna kitu lazima kibadilike.
Somebody must see that you have encountered God.
Mtu lazima aone umekutana na Mungu.
Hallelujah. Somebody must see that something has been taken.
Mtu lazima aone kuna kitu kimechukuliwa.
Somebody must see that something has been added.
Kuna mtu lazima aone kuna kitu kimeongezewa.
Your neighborhood, they used to look at you, mock you, mock your church, mock your pastors, and even mock your God.
Majirani walikuwa wanazoea kukuangalia wakikucheka, wakicheka kanisa lako, wakicheka wachungaji, hata wakimcheka Mungu wako, kwa sababu anachokiona, unaenda kanisani hauna kitu cha kudhihirisha, hatujaona chochote.
Because what they are saying, you have been going to church, but nothing to show. We have not seen anything. You have been going to church, disturbing our peace.
Unaenda kanisani unasumbua unaomba usiku, unaomba usiku.
Midnight prayer, midnight worship. Oh God, all my enemies live long, because this time around, you must change your mind.
Bwana, hao maadui zako waishi marefu, kwa sababu muda huu lazima ubadilishe maisha yako.
This time around, you will see something, and the same people they are mocking you.
Muda huu utaona kitu, watu hao hao wanakucheka, watu hao hao wataanza kukusifia, wataanza kukusifia, watauliza maswali, watachanganyikiwa.
The same people, they will start to sing your praise. They will start to sing your praise, and they will ask questions, and they will be confused. Is it the same you?
Ni wewe yule, ni wewe yule uliyeomba usiku, ni wewe unatembelea lile kanisa linaloitwa nguvu ya Uamsho, ni wewe ambaye mchungaji wako, ambaye bishop wako ni mchungaji Richard.
Are you the one that you pray at night? Are you the one that you attend that church called Revival Power? Are you the one that your pastor, that your bishop is Prophet Richmond? How come that your story has changed?
Inakuwaje? Neno lako limebadilika, inakuwaje?
How come that I am seeing a different person?
Naona mtu tofauti hata ofisini, watauliza maswali, usisumbuke.
Even in your office, they will ask questions. Don't be disturbed that anytime you enter your office and they start to talk, they are not gossiping, but they are disturbed.
Muda wote unapoingia ofisini wanaanza kuongea, hawasemi umbea, wanasumbuliwa.
We are seeing a different person, and don't even busy them.
Tunaona mtu tofauti. Hiyo siku muda huo
That time, we have something called a catwalk.
wanakuwa
I don't know, but I've heard it before. They said a catwalk. When you see them gathering, oh my God, that is the time you bring the left forward and you start to do your catwalk. You do your catwalk. Am I speaking to somebody here? That is the time you saw them that I have arrived. I have arrived. My God has done it again. My God has changed my position into another position. Thank God for Japanese. She said, promotion. They have given her promotion. There is a beginning. Your own will come. Promotion will come with some benefits. I said promotion will come with some what? Benefits. Somebody shout.
wataanza kuuliza, je, ni wewe yule ambaye unaenda kanisani? Je, ni wewe yule ambaye mchungaji wako ndiye Richmond? Je, ni wewe yule unayetusumbua usiku kwa maneno na kuomba? Je, ni wewe yule ambaye tulikuwa tunakucheka? Maana ndio Mungu atakavyokubadilisha akikutembelea. Unatembea hadi mwondoko unaondoka. Badala ya kutembea miguu moja, utakuwa unatembea na miguu yote miwili ikienda sawa. Utakuwa unatembelea na miguu yote miwili. Wengine mtakuwa mnaendesha kama vingine. Wengine walitoa ushuhuda kwamba aliinuliwa kazini. Ndivyo itakavyokuwa kwako wewe, ndivyo itakavyokuwa kwako wewe.
Thank you, thank you. That is what I'm talking about.
Utatembea ndivyo utakavyoringa katika jina la Yesu.
That is what we call catwalk. Oh my God. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Somebody shout fire, fire.
Tutatembea kwa madaha, tutatembea kwa kuringa.
They will look at us.
Watatuangalia,
They were waiting.
walikuwa wanasubiri
For Paul to die after that poisonous snake.
kwa Mungu kufa baada ya yule nyoka mwenye sumu.
The Bible said they were watching.
Walikuwa nasubiri, walikuwa nasubiri.
They were watching. And Paul said, if you are finished playing with my hand, go.
Paulo alimwambia yule nyoka, ukimaliza kucheza na mkono wangu ondoka.
He just did like this and shook it off.
Alipukuta tu mkono, akamtikisa kaanguka, na ghafla wakabadilisha mtazamo wao, watabadilisha mitazamo yao, watabadilisha mitazamo yao.
And instantly, they changed their mind. They will change their mind concerning you. They will change their mind concerning you. Whatever name that they are calling you, after this morning, they will change their mind.
Chochote wanachokuita baada ya asubuhi leo, watabadilisha mitazamo, watabadilisha mitazamo yao.
I said they will change their mind. Anything that they have used to tag you, they will remove it and change their mind.
Chochote walichotumia kukupaka mafuta, watakibadilisha na kubadilisha mitazamo yao.
We are learning from you now.
Amen.
We are following you now. You have already opened the atmosphere. Hallelujah. Even if you don't pray, you stand here, you can preach. Because the atmosphere is open.
Ulimwengu umefunguliwa.
Man of God, God bless you.
Amen.
God bless you for the great work. God bless you. In Genesis chapter 32,
Mwanzo 32
verse 22 to 32,
mstari wa 22 hadi wa 32.
the Bible was talking about Jacob.
Biblia ilikuwa inamwongelea Yakobo.
Jacob.
Yakobo
He was blessed, but his blessing was not complete.
alikuwa amebarikiwa, lakini baraka zake hazikukamilika.
Some of you, you think that what you have,
Wengine nadhani ulichokuwa nacho ndio Mungu anachoweza kufanya.
that is what God can do. No, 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 no.
Hapana, ni mwanzo tu.
That is just a start. The blessing that is just a start.
Huyo baraka ni mwanzo tu.
What you have now is just a start.
Ulichokuwa nacho ni mwanzo tu.
What God is about to do, it will not only reflect, but it will make your enemies to be at peace with you.
Mungu anachoenda kufanya akitokitaulisha pia kitafanya maadui wawe na amani na wewe.
Hallelujah. God, when he visited Jacob,
Mungu alipomtembelea Yakobo, Yakobo alisema, nimeona baraka na ninazijua.
Jacob said, I have seen blessing and I know blessing. Now that you are here, I need that blessing.
Kwa vile uko hapa, ninahitaji hiyo baraka ambayo ukitoa hakuna anayeweza kuchukua.
That when you give, nobody can take it away. Am I speaking to somebody here?
Ninaongea na mtu,
When you give me that blessing, I will be more than a star.
hiyo baraka nitakuwa zaidi ya nyota, nitakuwa nyota, nitakuwa mwezi na nitakuwa jua.
I will be a star. I will be the moon, and I will be the sun. Which means in the day I will shine.
Inamaanisha asubuhi nitang'aa, mchana nitang'aa, usiku nitang'aa.
In the evening I will shine. In the midnight I will shine. No power can cover what you have done.
Hakuna nguvu haitanifunika kile ulichokifanya.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu, hujui Mungu anaenda kufanya nini, hujui Mungu ana mipango gani, lakini anaweza akahisi kuna kitu kinamzuia, kwamba kuna mtu hujui kuwa
You don't know what God is about to do. You don't know the plan that the Lord has for you. But I can feel it. And something is pushing me. That somebody, you are not only becoming a star, In the palace.
Na nakuweka kwenye ikulu.
When the Lord visited Joseph
Mungu alipomtembelea Yusufu
in Genesis 41,
katika Mwanzo 41,
the Bible said, and God brought him out.
na Mungu akamtoa.
Somebody is coming out today.
Kuna mtu anatoka leo.
I don't know, but somebody is coming out today.
Kuna mtu anatoka leo.
Your business is coming out today.
Biashara inatoka leo.
Your promotion is coming out today.
Kuinuliwa kunatoka leo.
Wherever your husband is, he is coming today.
Popote mume anatoka leo.
He is coming out today. He is coming out today.
Anatoka leo.
Your destiny helper is coming out today.
Msaidizi anatoka leo.
Peace is coming upon your family today.
Amani inakuja nyumbani leo.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu.
Because the Lord has visited you.
Sababu Mungu
The Lord has visited you.
Bwana amekutembelea.
In the name of, I don't know.
Sijui
Something is pushing me.
kuna kitu kinamsukuma.
I sense the anointing. I sense the power here.
Amen.
I sense the power here. God has remembered somebody.
Mungu amemkumbuka mtu.
I don't know, but God has remembered somebody.
Mungu amemkumbuka mtu.
The Lord has remembered somebody.
Mungu amemkumbuka mtu.
Your story will change.
Historia itabadilika.
Your story will change.
Historia itabadilika.
Your story will change.
Historia itabadilika.
The Lord has remembered somebody.
Mungu amemkumbuka mtu.
Let me give you one or two things.
Ngoja tupe kitu kimoja au vitu viwili.
I go with time. Time. If you want to enjoy, by 8:30 you have to be here.
Ukitaka kufurahia huduma njoo saa 2:30 uwe hapa.
Amen. Mama, God bless you.
Mama, Mungu akubariki.
God bless you, ma.
Mungu akubariki.
God bless you. Mungu. He said that, am I closing? I said, yes, I'm closing. We came here by 8. You came by 10:30. I should wait for you. Apana.
Umekuja hapa saa 4:30 wakusubiri? Hapana.
So that next week you come on time.
Wiki ijayo tuwai.
Hallelujah. Every divine visitation
Kila utembeleo wa kiungu
is to fulfill divine agenda.
ni kwa kutimiza kusudi fulani la kiungu.
Anytime that God appears, there is an agenda that is about to fulfill.
Muda wote Mungu anapotokea kuna ajenda ambayo inatakiwa ikamilike.
Who told you that God doesn't know your story?
Nani anakuambia Mungu hajui historia yako?
Who told you that God doesn't know you?
Nani anakuambia Mungu hakujui?
You think God is deaf? No.
Unadhani Mungu ni kiziwi? Hapana.
But he is preparing. I mean, right? Your name is, no, I want the English name. Blessing. She's looking great too.
Amependeza kuliko nyuma alipotoka.
Than before. But she's looking great. God bless. I learned that they work on you. God bless them.
Mungu abariki.
God bless you. Hallelujah. Sometimes if your name is disturbing you, change it.
Muda mwingine jina lako likiwa la kusumbua, libadilishe.
Me, I cannot change my name Joseph because I am the savior. I give birth to Jesus for Jacob to be under. Even Jacob. Jacob is under me. Because I am Joseph, Jesus' father.
Yeye ni Yusufu, baba yake Yesu. Ila bila Yakobo Yusufu asingekuwepo.
It's a debate that I'm not going to go through. Hallelujah. So the Lord has appeared to fulfill something in your life.
Mungu ametokea kutimiza kitu kwenye maisha yako.
Not everybody, but only me.
Sio kila mtu ila mimi.
The Lord has come this month specifically to fulfill something in your life.
Mungu amekuja mwezi huu kwa ajili tu kukamilisha kitu kwenye maisha yako.
Until that thing is fulfilled, God said, I should tell you, He will not leave and He will not allow anybody to interfere until He fulfills the reason why He came.
Mpaka hicho kitu kitakachotimia. Bwana anasema kwa hataondoka na turuhusu mtu aingilie kati mpaka atakapo. Sababu kwa nini aliyokuja.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu
Tomorrow, today by this time, today, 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 the agenda of God in your life is about to be completed.
leo kwa muda kama huu, leo leo leo, mpango wa Mungu kwenye maisha yako inaenda kukamilika.
Am I speaking to somebody here?
Naongea na mtu, mpango
The agenda that made God to come
Tumefunga, simama. Tumemaliza saa 5:30 tena.
You are close. Yes.
Tunyanyuke.
Continue. Continue, Pastor. I am not Jacob. You are close. Lift up your hands.
Inua mikono.
Palakatakata. Sunday, service start by 8.
Jumapili ibada inaanza saa 2:30.
If you want me to preach more, come on time so that we can continue.
Ukitaka hubiri zaidi, njoo muda umewahi tuweze kuendelea.
Lift up your hands.
Inua mikono.
You are close. Shabada daga daga da. Laka teke teke te. Baka koto koto koto. The Lord has opened my eyes.
Bwana amefungua macho yake.
Lift up your hands.
Inua mikono.
We are close. I want to enter. We are close. You are praying.
Nenda kuomba.
Charlie, I think this Wednesday thing, we have to try and start. I think every Wednesday.
No.
I think every Wednesday.
Kila Jumatano.
Wednesdays and Friday. I think because I can feel that the people, their spirit is open.
Jumatano na Ijumaa. Man. Yes.
You see, sometimes when you stand here, when you are struggling, you can see.
Unaposimama hapa ukiwa unahangaika unajua.
But when you are flowing, you can see. I can see that their spirit is open and they are desiring for more.
Ukiwa
More will you get.
utapata zaidi.
More will you get.
Utapata zaidi.
Lift up your hands.
Inua mikono.
You are praying.
Nenda kuomba.
Oh God, the revival you have started in this church,
E Bwana, ule uamsho ulioanza katika kanisa hili,
the revival you have started in my life,
ule uamsho ulioanza kwenye maisha yangu, Baba endeleza.
Father, continue. Do more, do more, do more.
Fanya zaidi, fanya zaidi.
Do more, do more, do more.
Fanya zaidi, fanya zaidi.
Do more, do more.
Fanya zaidi, fanya zaidi.
Lord, this week,
Bwana, wiki hii nikutane na ushuhuda wangu.
let me encounter testimony. Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na ufungue kinywa chako na uombe.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Lift up your voice and talk to God.
Fungua kinywa chako na uombe.
The revival you have started.
Ule uamsho ulioanzisha.
Lord, the revival you have started.
Ule uamsho ulioanzisha.
The revival you have started.
Ule uamsho ulioanzisha.
The revival you have started.
Ule uamsho ulioanzisha.
Continue, Lord God.
Baba endeleza.
Continue in my life and my family.
Endeleza kwenye familia yangu na maisha yangu. Katika jina la Yesu.
Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lord, continue.
Wewe Baba endeleza.
Give me oil. Take a seed in your eye. 20,000. Come.
Chukua mbegu kwenye mkono wako.
That angel has appeared again. Take a 20,000 in your hand. Fast.
Chukua 20,000 kwa haraka.
Fast, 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 fast. Fast. The angel has appeared again.
Malaika amekuja tena.
20,000. Fast, fast.
Kwa haraka haraka jamani, tuchangamke. 20,000.
Fast, fast. Father, thank you, Shashel.
Baba.
Thank you. Thank you. Angel of wealth.
Malaika wa urithi wa mali.
Angel of prosperity.
Malaika wa kufanikiwa.
Angel of blessing.
Malaika wa baraka.
You have appeared to fulfill a task.
Umetokea kukamilisha jambo.
Oh Lord, let it be that from today their financial life will increase.
E Bwana, acha iwe kuanzia leo uchumi wao utaendelea.
Because anytime you appear, you appear for a reason.
Muda wote unapotokea, unatokea kwa sababu Bwana Yesu, waguse, waguse, waguse kazi zao, waguse uchumi wao katika jina la Yesu.
Lord Jesus, touch them, touch them, touch their work, touch their financials. In the mighty name of Jesus, remember them, remember them, remember them, remember them.
Wakumbuke, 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 wakumbuke.
Let this be a mark.
Iwe ni ishara, iwe ni ishara, iwe ni ishara, iwe ni ishara katika nyuso zao.
Let this be a mark. Let this be a mark. Let this be a mark on their forehead, that anywhere that they go, money will locate them.
Popote watakapokwenda, pesa zitawafuata, pesa zitawafuata kwa jina la Yesu.
Money will embrace them. In the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Drop it here. What offering basket? Okay, you drop it. 10,000.
Kikapu
I don't want to 10,000 fast.
10,000 haraka,
10,000, 5,000, 10,000, 5,000 fast.
10,000, 5,000 haraka, usikose.
Don't miss this. Don't miss it. Don't miss it. Don't miss it. Fast. 10,000, 5,000. Stand here.
10,000.
If you are coming fast, my time, fast.
Kama unakuja njoo kwa haraka, muda ni mali.
My time, my time. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Let this mark.
Acha hii ishara, hii alama, hii alama, hii alama, hii alama,
Let this mark. Let this mark. Let this mark. Let this mark.
Let this mark be on your forehead, that anywhere that you go, money will locate you.
Hii alama iwe juu yao. Popote utakapokwenda, pesa zitakufuata.
In the name of Jesus, from today, wherever your name is mentioned, money will speak for you.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, jina lako litakapotajwa, pesa zitaongea kwa niaba kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. God bless you.
Mungu akubariki.
Drop it. God bless you. Now rise up on your feet. Father, in the name of Jesus, I thank you.
Tusimame, tusimame.
I bless you for today. Thank you for your blessings. Thank you for your visitation.
Amen.
We pray that your presence will go with us. In Jesus' name. Amen. Now take your offering.
Chukua sadaka yako.
Take your offering.
Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, tusimame.
Hello? God bless you. Father, in the name of Jesus, we want to thank you as we give
Baba, tunakushukuru.
today. Let our doors be open. Remember us financially in the name of Jesus.
Amen. Amen.
We give you praise and we give you glory in Jesus' name. Amen.
Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja, nasema ni wewe. Si kwa nguvu zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa nguvu zako nimefika
If you have your tithes,
Kama una zaka,
hapa.
if you have your tithe, you can come forward.
Hata sasa wewe ni
If you have your tithe, you can come forward.
kama una zaka njoo.
Ebeneza, tulikofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Let's put our hands together for Pastor Jacob. Father, in the name of Jesus, let the windows of heaven be open and let the Lord remember you. In Jesus' name. Amen. If you pledge,
Kama uliweka ahadi,
is it 100,000 for the first, that Sunday? Yeah, the 100,000.
pigie Bwana makofi.
Oh, are you blessed? Clap your hands for him.
Pigie Bwana makofi.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya.
As I said, we are closing.
Kama kusema tunafunga.
And therefore, those that came forward for the sea, I mean the direction,
Waliokuja kwa ajili ya maelekezo
please, after service, see me.
baada ya ibada muone
Especially the champagne direction. The champagne direction.
maelekezo ya champagne,
See me.
wamuone.
Hallelujah. God bless you. Shall we stand on our feet?
Tusimame.
Master, after church workers meeting
Baada ya ibada watenda kazi,
and the committees. Okay, so there is a committee meeting and also workers meeting after service.
kuna kikao cha watenda kazi, tuinue mikono juu.
Shall we lift up our hands?
Matangazo,
Oh, announcement is there, please. Tuka, Tukati, Daka.
tuketi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai kila mmoja amebarikiwa. Tupige makofi na kumshangilia Bwana kwa ajili ya neno zuri. Jamani, makofi hayo ni ya mwenyekiti wa mtaa huu. Jamani, tuongeze makofi. Haleluya. Amen. Sasa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno zuri kutoka kwa mchungaji. Limetubariki, naamini kila mmoja hapa amebarikiwa. Lakini pia ningependa kutangaza la kwanza, Ratiba zetu za ibada ni Ijumaa na Jumapili. Ijumaa kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 2 usiku, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 5:30. Kama ambavyo mnaona leo ibada imeenda kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu leo ibada hatujatarajia kama ingeishia hapo, naomba nisisitize kwa ajili ya swala la kuwa ibadani. Bwana Yesu atusaidie sana katika hilo. Bwana Yesu atusaidie katika hilo. Amen. Bwana Yesu anisaidie na mimi pia. Lakini pia ningependa kukaribisha kwa watu wote wanaosali na sisi kwa mara ya kwanza. Tafadhali hapo ulipo, na wewe kama memba wa kanisa mkaribishe jirani yako. Wanaoabudu na sisi kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, naona sura mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tuzingatie swala la kukaribisha watu katika ibada ili waweze kubarikiwa. Haleluya. Haleluya. Tangazo lingine, wale ambao waliahidi ahadi yoyote, mchango wowote ulio na haujaukamilisha, tafadhali fikisha kwa mwazini wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena kwa wale wote walioweka ahadi, ahadi yoyote ya mbegu. Lakini pia ningekumbusha kwa ajili ya ile ahadi ya ujenzi, wale walioahidi matofali, walioahidi simenti, walioahidi pesa, tafadhali tunaomba tuonane na wazini. Tujitahidi kukomboa hizo ahadi zetu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ningependa kutangaza kwa ajili ya siku ya Jumatano, kuanzia Jumatano hii kutakuwa na ibada mahali hapa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na maombi ya nguvu na ukombozi na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali tufike maombi, lakini pia ningependa kuwakumbusha kwamba mkaribishe watu wengine ili waweze kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada itaanza Jumatano hii, lakini pia hata Jumatano inayofuata mchungaji atazidi kufafanua zaidi kuhusu lini, kuhusu mwisho wa hiyo, lakini Jumatano, kuanzia Jumatano hii, karibuni sana. Haleluya. Haleluya. Wiki ijayo Jumapili kutakuwa na fomu za usajili kwa ajili ya waamini wapya, wale ambao walijiunga na sisi miezi kadhaa iliyopita. Tutaleta fomu kwa ajili ya kujaza fomu hii kwa ajili ya kukutambua wewe kama mshirika wa kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo ya leo yataishia hapo kwa siku ya leo. Ningependa tena umshangilie Bwana kwa ajili ya neno zuri. Haleluya. Mshangilie jirani yako. Amen. God bless you.
Amen. This coming Wednesday,
Jumatano hii
6 to 8:30.
kuanzia saa 12 hadi saa 2:30 unaweza ukaja.
If you come, it will be a blessing unto you. We are going to do some teachings, prayer, because you need to understand what to do to maintain
Lazima tuelewe kitu gani cha kufanya ili kuweza kukihifadhi
what the Lord has done or what the Lord has given you.
kile ambacho Mungu amekifanya au amekupa.
So we do some teachings, we enter into prayer.
Tutafanya mafundisho, Tutaingia kwenye maombi na tunamwamini Mungu kwa Mungu kutubariki.
That we trust God for God to bless us. Hallelujah.
Amina.
By 6,
Saa 12 tutaanza.
we will start. Amen. And also, if you have not accepted Jesus as your Lord and personal Savior, lift up your hands.
Na pia kama hujampokea kama Bwana na Mwokozi wako, inua mikono.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. Next week Sunday, by this time, Papa will be around.
Jumapili ijayo kwa muda kama huu, Baba atakuwepo.
So please, singers, you put on your uniform.
Kwa hiyo tafadhali waimbaji, tuvae sare.
You put on your uniform.
Tuvae sare.
Then the greeters,
Wasalimiaji, mtakuwa kwenye nafasi zenu.
you be in your position. We don't want trouble.
Hatutaki shida.
The military man is coming.
Mtu wa jeshi anakuja.
Let's put things in order. Hallelujah.
Tuweke vitu sawa.
Don't miss Sunday.
Usikose Jumapili.
Don't miss Sunday.
Usikose Jumapili.
It's going to be too much powerful. Don't miss Sunday.
Itakuwa yenye nguvu.
Because the Father will be in the house.
Sababu Baba atakuwa nyumbani.
Amen and amen.
Amen.
Rise upon your feet.
Tusimame.
Mama, any announcement? Chair. Any announcement?
Okay.
Kamati mnakumbushwa kubaki.
So after service, the committee, the workers,
Kamati na watenda kazi.
me, I will go to the committee.
Yeye ataenda kwa watenda kazi, kwa kamati.
Mama will take the workers.
Mama ataenda kwa watenda kazi.
God bless you. May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
May the Lord favor you. May the Lord open your doors. May his presence go with you. This week, may you encounter the blessings of God. In the name of Jesus, you are blessed and highly favored. In Jesus' name.
Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, tutakaa kama Bwana milele na milele. Amen.